Kirimu zangu, assalamu alaikum. Mimi katika mchango huu nitachangia kidogo kwa sababu mimi mdogo kushinda watu waliokuwa hapa. Mimi nimezaliwa 1972. Kwa maana hiyo historia na nini naisikia tu. Yule yangu pale kanimaliza kila kitu. Kuwa historia kama alivyosema irudi katika maskuli, hilo ni moja. Halafu jambo la pili, sio maskulini tu, hii historia mpaka katika vyombo vya habari kama magazetini, marikiti, kila sehemu, ili vijana wetu na sisi wenyewe mengi tulikuwa hatuyajui. Tumemsikia Mzee Juma Ali Chumu, tumekusikia wewe mwenyewe mwenyekiti, Mheshimiwa Nzori tumemsikia, tulikuwa hatuyajui. Kwa maana hiyo itakuwa vizuri sana kama historia hizi endapo kama zitarudi katika maskuli na zitarudi katika vyombo vya habari. Na katika vyombo vya habari isiwe kama ndo mfano leo tu, kiwekwe kipindi maalumu cha historia ya Zanzibar. Hilo la mwanzo. Alafu jambo la pili nataka nichangie kuhusu habari ya dini. Hapo mwanzo dini zilikuwepo huko nyuma kabla ya mapinduzi, ninavyosikia, kwa sababu nimekwambia mimi mdogo, nilikuwa nasikia kuna dini na siasa, lakini hakupata hata siku moja kuchanganyishwa dini na siasa. Kwa inavyoelekea kuwa bila shaka kuna watu wana matakwa yao maalumu, wanachokitaka, ndio maana nitakupeleka kupeleka, lakini kwa baraka za Mwenyezi Mungu na Mtume inshallah atawalaani kwa la Mwenyezi Mungu kwa wanayoyataka. Halafu mimi na kitu kimoja najiuliza, nasikia lakini sijui kama ni sahihi au kweli. Kuna unasema kwa haki sawa kwa wote tunakwenda dini, rangi,
Ngoja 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 kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Usizungumze slogani ya chama chochote cha watu.
hapana. Hii haki sawa mpaka katika rasimu ya katiba pia imo. Kwa hiyo sio ya dini, sio ya chama. Kwa hiyo tunakwenda haki sawa, haki dini, yani bila ubaguzi kwa rangi, dini kama hivi.
Asante.
Lakini sasa mimi narudi nyuma kidogo kutokana na swala moja. Kweli hawa viongozi si wanatutakia mema? Wako sahihi na sisi kweli hawa? Kwa sababu utakuta baadhi ya viongozi, kwa ninavyosikia, kiongozi alikuwa anakaa nyumba nzuri kabisa ya serikali kapewa, lakini kama kweli alikuwa anaipenda Zanzibar, kaondolewa hapa, kaipelekwa sehemu nyingine ambayo ilikuwa nzuri zaidi, lakini cha kushangaza serikali ndio inolipa. Na ukiangalia kwa mwaka dola 4,000, mbona hajasema kama hataki? Na ukiangalia mahospitalini hakuna madawa, ukiangalia maskulini madawati hamna. Sasa kama kweli ingelikuwa huyu anaipendelea Zanzibar mema, angelikataa katika nyumba nzuri alipa kwa mwaka dola 4,000. Hawa hawatutakii mema, hawa nia na madhumuni yao wanacho walichokikusudia. La nyuma zaidi la mwisho nilizungumza kuwa kumezungumzwa kuhusu habari ya kuwa kutaifishwa ardhi. Sasa hivi utakuta kuna watu wanatoka huko wanarudi hapa wanakuja kudai nyumba zao au mashamba yao. Kwa maana hiyo mimi kupitia kikao hichi nilikuwa naomba, kupitia kongamano hili nilikuwa naomba ipitishwe sheria makusudi serikalini, anayetoka huko akaja akadai afungwe yeye. Anayetoka huko akaja hapa akadai kwetu afungwe yeye, kwa sababu ukiangalia toka tumeanza na mwenye mkuu au wengine wakaja wakampiga mwenye mkuu. Kwa hiyo mwenye mkuu ndo sisi rangi nyeusi tunoringa. Kwa maana hiyo akija huko akaja akadai afunguliwe mashtaka yeye, sio wampwe watu wao wahame. Hayo ni maoni yangu. Mapinduzi.
Asante sana. Sasa tunaingia kipindi cha pili na tutaingia katika mfumo wetu ule ule. Kuna watu walinipa vikaratasi hapa, kopi moja wanayo wao wenyewe, na wao vile vile wale tutaangalia, ya mradi tutaangalia watu wote waliopo hapa. Sasa nadhani tuanze kama nilivyotoa nafasi moja ya upendeleo, kama nilivyosema, kuna mwenzetu mmoja kapiga kilemba na yeye ndio peke yake. Sasa kwa sababu hiyo na kuombeni makofi tumpigie hichi kilemba.
Jina naitwa Farmukh Singh Mughal, ni mzaliwa Zanzibar. Bahati nzuri au mbaya, mimi siko katika hizo dini zilizotajwa hapa, lakini mimi dini yangu ni Singasinga na ni Mzanzibari na nikulia, nimeongoza, nimefanya mambo yote hapa kama kwa mwananchi mwingine yote.
Ndugu mwenyekiti, nimeanza kwa hilo kwa sababu tunaona katika jamii yetu sasa hivi kuna vitu vinaingizwa vya kutugawa, na moja ni dini, inatumika ukabila, urangi na kadhalika. Sasa hili jambo nasema kwa watu wa visiwa vyetu, tukikaa tukashiriki katika upuuzi kama huu, basi hili jambo linaweza kutufikisha pabaya. Huko ndo kutokea kabla ya mapinduzi, labda izungumze mambo mengi ya historia yamezungumzwa hapa, lakini na mengine hayajazungumzwa. Hii nchi sasa kwa namna inavyokwenda ni nchi ya Waafrika. Hivyo unaweza kukaa katika vibaraza hapa ukaja ukasikia maneno kama kuambiwa, yani inasikitisha kusema kama Mzee Seif Ali Dini hakuzaliwa, Mzee Sefu makamu wa pili wa rais wetu hakuzaliwa hapa, na maana yake hana haki ya kuwa kiongozi hapa. Sasa mimi najaribu kuwauliza hao walobuni vitu kama hivi hivyo, Said Halifa alizaliwa hapa na akawa mfalme hapa kwa miaka chungu. Halafu kuna jambo la Uafrika limezungumzwa. Kwa bahati mimi nilikuwa mbunge katika jimbo hili la Kikwajuni na nilibahatika kwenda mkutano wa ubaguzi wa Umoja wa Mataifa uliofanyika mjini Durban mwaka 2002. Haya yote mliosikia hapa, basi naweza kusema ni asilimia 30 tu ya jinsi Waafrika walivyonyanyaswa. Kule Namibia kule, kwa mfano, Namibia ni nchi kubwa kweli kweli, lakini wakati wanapata uhuru wao walikuwa kwa Afrika population ya milioni 2 tu. Na kwa nini? Kwa sababu kila mwaka hawa Wajerumani walikuwa wanafanya sherehe zao za Christmas. Kwa taarifa nilizozikuta kule, inachukuliwa baruti anayekuwa nayo sehemu za siri, alafu ile tosi yao ile heri ya mwaka mpya, zile baruti zinapasuka, ndio wenyewe ndio furaha zao. Ni mambo mengi yamefanyika tuliwasikia huko. Halafu kuhusu Afrika wamezungumza hapo madhila yaliyofanyiwa Afrika. Hapa Dr. Kache, Dr. na kuomba ungeenda mahakamani, kuna native law ziko volume kama 5 hivi. Hebu nenda kazisome, alafu siku tokaa ukazungumza, uwafahamishe wananchi huko tulipotokea, hayo madhila yaliyofanyika hapo. Jambo la mwisho na mengi, lakini leo sikujiandaa, lakini hii fimbo umepewa hafla, lakini mara nishakota ipiga. Jambo ambalo litia hofu sasa hivi. Tumezungumza habari ya East German na West German. Tumezungumza habari ya mifano ya Soviet Union, jinsi ilivyoharibiwa mpaka leo hata ile nguvu hawana. Na haya mambo na wasiwasi na hapa yashaanza, kwa sababu kama ni serikali ya mseto kwa kabla 63 Mzee Karume alikuwa kwenye serikali ya mseto, na nakumbuka alikuwa waziri wa afya. Serikali ile haikudumu sana. Baada ya mapinduzi ikaja serikali ya mseto aina yake, wakaingizwa watu ambao walikuwa si wetu. Matokeo yake 72 wakamtoa roho Mzee Karume. Sasa hivi tunafanya makosa yale yale, tumeweka serikali ya mseto. Kwanza nataka kuambia mwenyekiti, hii serikali ya mseto haina ridhia wengi, watu waliopiga kura, lakini waliosema ndio, bahati mbaya si nayo data iko nyumbani, lakini ningekuwa najua kama nakuja kuzungumza haya, ningekuja kufahamisheni namna gani ujanja ulivyotumika na huyu Gorbachev na nchi anataka kutunyang'anya, lakini nasema sisi wananchi tuko macho na nchi haichukui ng'o, na kama mapambano basi tuko tayari kuchapa wakati wote, saa yote, mahala popote na mtu yoyote. Jingine ambalo nazungumza serikali ya mseto, hawa wazungu wana msemo, if you can't beat them join them, kama huwezi ungana nao. Sasa hapa baada ya mapinduzi hawa reactionary walifanya mambo mengi, walijaribu kwa njia za kisiasa wakashindwa, wakajaribu sasa hiyo njia mpya kwamba kama hamwezi mkae nao, sasa tunakaa nao. Hivyo leo kwenye Baraza la Mapinduzi tunawawekea watu wapinga mapinduzi. Hivyo kweli pana mapinduzi hapa? Mwenyekiti, na mengi ya kusema kwa sababu ya mambo, sisi tulikuwa ni masingasinga pekee tukaa ng'ambo, na moja kosa letu lilikuwa Kwamba tulikuwa takana wa Afrika hapa. Wahindi wenzetu walikuwa wanatubagua mji huu, na ndio maana sisi ndani ya damu yetu, mimi mwenyewe mke wangu ni Mwafrika, nimeoa Mwanza, nimezaa na watoto wake watano. Sasa mimi ni mmoja katika watu ambayo inanigusa na sipendi mambo haya yarudiwe tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mengi ya kusema, lakini nafikiri naweza kupata fursa nyingine siku za usoni nikazungumza mengineyo. Kwa haya machache nasema mapinduzi daima mbele. Asanteni.
Haya hapa, haya na kina mama mpo, mnaweza mkawezeshwa. Asante sana, asante sana. Tunaendelea ndugu wajumbe,
Mheshimiwa Mwenyekiti,
tumsikilizeni, tumsikilizeni jamani, mchangiaji.
wajumbe wenzangu, assalamu alaikum. Jina langu Mzee Suleiman Mzee Chumu, natoka shehia ya Kwamtipura. Kwanza kabisa, ndugu mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima kukutana katika jambo zito na zuri kama hili. Pili, nichukue nafasi hii kukushukuruni nyinyi kwa kuandaa jambo ambalo linalotupelekea katika utaratibu mzuri wa kufanikiwa na Zanzibar yetu. Na kupongezeni, asante sana. Ndugu mwenyekiti, kwa kweli mengi yamezungumzwa na wanasiasa. Sisemi wanasiasa ni wachokozi wa mada. Na walokuja wengi, bahati nzuri wamesema siasa isomeshwe maskulini. Historia, eh? Samahani, historia. Mimi naungana nao. Lakini sasa mjumbe alotoka anasema tumemtia mdudu wa kunde ndani ya gunia la kunde. Sasa hii historia itasomeshwa vipi na hawa wapo? Na wao ndo wanaachana na wanaachia moto vitabu vya historia. Kwa kweli tunafanya kutwanga maji ndani ya kinu. Hakuna tulichopata. Ushauri wangu kwenu, mkae na viongozi wetu ambao tumekubaliana nao wa serikali kuu. Tunaye mtendaji wetu mzuri tu, Balozi Faridi anakubali, Dr. Shein anakubali. Umwambie sasa hivi tunataka historia ya Zanzibar isomeshwe maskulini mwetu. Hapo tutapata mafanikio. Pili, ndugu mwenyekiti, Sheikh wangu aligusa sana. Ya ayyuhalladhina amanu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Mimi nakubaliana nao. Lakini mwisho kuna inna akramakum indallahi atqakum. Sasa hawa ndio sio? Na kama sio, kwa nini tunaweka tu wawe ndio? Eh? Usiogope kukata kidole wakati kina mdudu. Kikate. Kate tu mwenyekiti. Mimi nampongeza ndugu mtu wa mada yule anasema habari ya dini Nabii Nuhu. Nabii Nuhu aliambiwa aunde jahazi awachukue vinyama mpaka walokubali kumfuata. Mwanao alokuwa hakakataa kumfuata si wake, na si hawa si wetu, wapewe serikali yao kule Pemba wakae. Kwa nini kwao wanakukimbia wanatuvamia sisi na wabara? Kwa sababu kile kisiwa cha majini, asili ya kisiwa cha Pemba ni majini yaliyoshindwa kwa Nabii Suleiman wakafungwa kule. Sasa ndipo ukaona kule na kukimbia, ukija juu kidogo tu chuma chini umekufa. Baba zao wanawakimbia, nyumba zao wanazikimbia na kufa. Wapewe serikali yao, waondokane hapa, tuondokane na adhabu. Sisi tunakubali kuungana bara, tutakuwa na ondoa bara wenyewe. Wao wakae kitako kule, wasituhangaishe. Wabara watawahamisha wapeleke kwao, na sisi tutahamisha wapeleke kwao. Vinginevyo hakuna suluhisho, hakuna.
Warioba anasema eti kuna watu wametaka serikali ya nne, lakini tumeona hauna uzito, hauna uzito. Kweli hapa kabla ya mfumo wa vyama vingi tulitoa maoni na wengi tulikataa mfumo wa vyama vingi, mtakuwa mashahidi. Lakini kidogo wanaotaka wakaambiwa kidogo tuwape nafasi. Sasa wanatuhangaisha. Mfumo wa vyama vingi umekuja, tukapiga serikali hii ya mseto, mseto wa mawe huo, tukakataa wengi, asilimia nyingi tulikataa serikali hii isiwepo. Hata kwa Marekani hakuna, Uingereza hawana, anaopata ndio anaunda serikali. Leo kwa nini tena wale wachache wakakubaliwa kuunda? Sasa kwa nini wale wachache wanataka serikali ya nne wakakataa? Ina maana nonsense. Serikali ya nne wapewe wende zao Pemba, imalize kazi. Asante mheshimiwa.
Haya, asante sana. Kina mama naona wamechangamka kule. Kina mama naona wamechangamka kule. Tunatoa nafasi kwa mama, njoo mbele. Hebu tusikilizane jamaa, tusikilizane. Waheshimiwa washiriki, tusikilizane.
Asalamu alaikum.
Tusikilizane vizuri.
Jina langu naitwa Mtembezi Moshi Saidi, natokea shehia ya Raha Leo. Wallahi hata sitaki hata dakika nyingi hapa kukaa kuzungumza, uliondoka kanifilisi. Neno langu hapa hapa, kuna mtoa mada mmoja alisema sisi ndugu zetu zaidi wa bara, sio huko kwengineko. Kwa hiyo kwa nini tunawagandaganda tu hawa mpaka lini tutawaganda? Tutawaganda mpaka lini? Wamo kutudhalilisha tu, tunadhalilika, tumechoka. Kwa hivyo mimi hapa mmojapo, kwa hiari yangu naomba jamani, wewe aliyobaki zitaka asizitake hizi serikali nne, iweko ya Pemba, ya Unguja, ya bara na ya Muungano. Tumechoka dhila, wanatudhili sana, wanatunyanyasa. Wengine tunaona uchungu sana kunyanyaswa. Watu wanatoka huko waje tunyanyase huku nchi yetu wenyewe, pahala petu wenyewe, alafu sie tuweke tukae nyuma Farasi wetu wenyewe leo tumpe mtu mwingine apandie? Ah, jamani, tumechoka tena, tumechoka kweli kweli, tunasema. Na kama hakuna wafanyaji hayo mengine tuambieni, naamini mnahakikisha tunaweza, maana tushafanya si mara moja, si mbili, si tatu, si 10. Kwa hivyo bado nguvu tunazo, uwezo tunao na nia tunayo. Salamu alaikum, kwaheri.
Haya, tunakwenda huku na huku, tunakwenda huku na huku. Kina mama jitayarisheni. Kina mama jitayarisheni, kwa maana naona mmeamka kidogo.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ndugu mwenyekiti pamoja na wajumbe nyote tuliohudhuria katika kongamano hili, kwanza kabisa natoa shukrani zangu za dhati. Jina langu naitwa Mohamed Haji Dau, shehia ya Musogea. Nimezaliwa Fuoni. Babangu alionizaa mimi ni Mwafrika, akazaliwa Kizimkazi pale. Umetoka wazee babu zangu na bibi yangu huko, akazaliwa baba pale, na sisi tumezaliwa Fuoni. Kwa maana hiyo mimi nina uchungu sana sana na nchi, kwa sababu huko ninapotoka haidhuru wajumbe wenzangu hapa wamenifilisi, lakini nitasema mawili tu. La kwanza, mwenyekiti, tunachelea nini? Tunachelea nini na nchi hii? Kwa nini Hatuwapi kisiwa chao, Na sisi hapa tukawa petu. Nchi ya Kiafrika si ya Mwarabu, si ya nani, si ya nani. Alianzisha nchi hii kwamba amekaa juu hapa. Leo tunachelea nini? Sisi tuko tayari, tumeshiriki huko katika haya mapinduzi, tumeshiriki. Kwa maana tunaweza tukarudi huko huko, bado sisi majina yetu yangali huko. Imezungumzwa habari ya historia. Historia hii haitoshi hapa, bali kutoa sehemu ambazo hakuweza kuelimishwa vijana wetu, kwa sababu vijana wetu wamechukuliwa wengi sana, ndio wakaingizwa katika mwamsho. Wanasema kwamba potelea pote, kama potelea pote, wasije wakakimbia hawa. Tumezaa sisi wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba Ngazija wamegawa visiwa kule, kuna Nzwani kule wamegawa visiwa. Sisi tunashindwa nini? Hii Unguja na hii Pemba tunashindwa. Hebu tuwe na serikali zetu nne: Pemba yao, Unguja, Tanganyika na hiyo itakayokuja Muungano. Sisi hapa tutaweza kuungana na wale wazee wetu, hatuwezi tukatupa jinsia yetu kule kwa hawa wachache. Tunaomba, naomba, nakiomba kiti kwamba tuwe na serikali nne. La sio hivyo, siku zote makongamano yatakuwa hayaishi. Mimi na jinasibu na wao basi wanapopata viriba wajinasibu wamezaliwa wapi? Waseme kwamba mimi nimezaliwa pale fulani, baba yangu katoka wapi, mama yangu katoka wapi, bibi yangu wapi na wapi na wapi. Sio waseme kwamba mimi ni Mpemba tu. Umetoka wapi? Hukumkachuni sio kwako. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba tena historia ya nchi hii iweze kuelimishwa vijana wetu, na waelimishaji ni sisi, hakuna mwingine. Tukae nao watoto wetu tuweze kuwaelimisha historia ya nchi hii. Maskulini historia irejee, kwa sababu wameua makusudi katika maskuli ili vizazi vyetu wasiweze kujua tunakotoka wapi na tunakokwenda wapi. Tuko hapa katikati tunaelea, hatujui tuanze wapi wala tuishi wapi. Historia irudi maskulini, historia maanake katika taasisi zote irejee. Afisi kuu viko vitabu tele tu pale, kama vya Kiingereza, vya Kiswahili, vipo vya historia ya nchi hii. Marehemu mzee wetu siku zote anapiga kelele hapa, ikawa kidole kinauma kikate. Sisi hatutaki, kwani lazima? Hatutaki wahame waende, na sisi tuwe kwetu. Mheshimiwa, tusiishie hapa kuitana siku zote, lakini haya mengi yatekelezwe. Tunao watendaji wazuri tu. Tunaambiwa tuna serikali ya shirikishi. Hii sio serikali ya shirikishi au serikali ya mseto. Hii imeshirikishwa kwa chama hiki kimoja. Marehemu Mzee Karume aliwaita wote, Wasingasinga, Wahindi, Mabaniani, sijui wa Makonde, wote walikuwa kitu hichi kimoja. Kwa nini leo hii tunakwenda pahali pabaya? Lengo lao kwamba sisi wa Afrika hapa tuhame, hatuhami ng'o, watahama wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina zaidi ya kuzungumza, lakini siku za usoni tutakamilisha kwamba zile data zenyewe hasa ambazo zinaweza kuja kuzungumza, kwa sababu leo wengine tumekuja tunaambiwa kama kuna kongamano, lakini kama tumepata data ile yenyewe tungejiandaa tukaleta hapa tukazungumzia. Asalamu alaykum.
Nimeona mkono kule wa karatasi ile.
Zangu shikamoo. Na wale wa saizi yangu vijana wanasema mambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashukuru sana kupata fursa hii. Naitwa Hamisi Mwishe Said Suleiman Saif Mafundi, natokea sheria ya Miembeni. Kwanza kabisa mwenyekiti, mimi napenda kuwashukuru nyinyi wazee wetu mliokaa mkatengeneza hili. Leo tumesimama hapa tumepata fursa hii ya kuzungumza. Nasema nakushukuruni sana kwa sababu nyinyi mmekuwa kichwa, na kichwa ni kiungo muhimu sana katika mwili wa binadamu. Mambo yote hufanyika hapa. Watu wana fikra fikra, wengine hufikiria labda mguu, lakini siku hizi mguu unaweza ukakatwa ukatiwa mguu mwingine, mkono, jicho ukapata tala ng'ombe. Wengine wanasema moyo. Moyo si chochote kile, moyo si chochote. Ya, siku hizi kuna mioyo ya betri, kuna watu wanatiwa moyo wa ng'ombe, moyo wa nguruwe, wa mbwa, mtu akaendelea kuishi. Kwa hiyo moyo si chochote kile, kidogo sasa hivi. Sasa mwenyekiti, nikirudi kwenye mada, watoa mada wametoa mada, wamepita kuzuri sana. Sisi tulikuwa vijana tumenemeka, lakini naona kuna mambo kidogo kama vile hayakuwekwa sawa, kwa sababu watoa history wametaja sana Unguja, lakini upande wa pili wa kutoa kutuambia watu wamepatikanika vipi nao, kwamba nao walikuwa watu wako vipi, hawakusema. Wangesema vyema, labda history ingetaja ni vipi yule Portuguese alivyowachukua watu kutoka Msumbiji kule ambao walikuwa wafungwa, akawaleta pale akawaweka. Kwa hivyo kama watu ni wafungwa wameletwa waje kufungwa kwenye kisiwa fulani, kazi yao ni kupasua mbao. Baadaye wamekuja wamezaa kizazi cha watu wafungwa kinajulikana kitakuwa vipi, inaendelea kwa criminal. Kwa hivyo wewe unaweza ukaona matatizo jinsi ambavyo yalivyo ukashtuka kidogo, lakini mambo ambayo yapo yanakwenda hivi, na ndio maana ukaidi ule upo leo. Watu hii kuna kauli wanapanda watu kwenye vilili, wanasema Tanganyika mkoloni mweusi katutawala. Tanganyika lini katawala Pemba? Wangesema hizo vizuri hapa ndio wangefahamu vizuri. Uanzie usifike mbali sana. Kwenye vita kuu ya tatu 1942 45, Mwingereza alipokuja kwa mfalme kuja kuomba watu kwenda kupigana vita tatu ile, waliotoka kwenda kupigana watu wa Unguja walifuatwa Pemba, wakasema sisi hatuko chini ya wewe mfalme, sisi mtawala wetu Portuguese. Hawakutoka watu kule, wakatoka watu hapa. Na kama hapa ilizungumzwa hapa kwa kuna mwenye mkuu, kule kuna mkame ndume, hizo nchi mbili tofauti. Haiwezekaniki nchi mbili kwa na watawala wawili, nchi moja kwa na watawala wawili, hapana. Kama hapa alikuwepo mfalme na kule kuna mfalme mweusi, hizo nchi mbili tofauti. Sasa nachowashauri mimi, waudai uhuru wao kutoka Unguja. Wapemba wametawaliwa na Unguja tarehe 13 Januari 1964. Watu wamepindua hapa, wao hawana habari. Kaenda mzee Karume kule, kaenda kuambia tu, jamani, sisi tushachukua nchi, asije akaja kwa Mwarabu hapa atanishughulisha, njooni huku. Mzee Karume ndio aliyotawala. Tanganyika wanamdai nini? Wadai hapa, na mimi najua hapa watu tayari, akisema tu Unguja tupeni uhuru wetu watapata. Hata sasa hivi. Kwa moja kuleta zogo hapa. Kila siku ukisikia tabu maandamano, wamevunja taa pale Amani. Tumetengeneza vizuri hapo kwenye roundabout Michenzani, kwa wamekuja wamevunja. Mbona waandamani kule Pemba wakavunja? Hapa tu. Sasa tufike wakati tuseme serikali nne, wamesema wenzangu naungana nao. Lakini serikali nne zenyewe vipi? Serikali nne sisi kwanza, kama wanasema Zanzibar, Zanzibar tujitoe kwanza kwenye huu mchakato wa katiba. Tutengeneze serikali zetu nne, zipatikanike nne. Unguja wawe na yao, Tanganyika wawe na yao, Pemba wawe na yao. Alafu tena tukae sasa tuseme sasa anayotaka kwenda kwenye muungano sawa. Hutaki mizani ya kwako, kaa kwako. Imekwisha, simple kabisa. Hamna haja kusema tuunde, tuunde sisi wenyewe kwanza. Kila mmoja awe na yake, tutatazamana. Sisi tumesema Watanganyika ndugu zetu, wenzetu, hakuna shaka na hiyo. Sasa wao watasema na sisi tunakuja.
Ama sie hatuji, hiari yenu. Kwa swala la kudai uhuru nishasema wadai hapa. Wasiingize kabisa Tanganyika. Tanganyika waje. Hata Mzee Karume alipotaka kuungana na Julius kule alipokuja, alikuja hapa Unguja, wazee wangu mnajua mashahidi. Kauliza wana wa Unguja mnataka kuungana na Tanganyika? Sasa kama mtu ana ushahidi aseme Mzee Karume alifanya mkutano gani Pemba? Kuuliza swali hilo. Tena wao wanadai uhuru gani kwa Tanganyika? Lakini ukiondosha hilo mwenyekiti, kuna swala jingine. Mimi naita trademark. Sasa hivi wamekuwa watu wengi sana wanapokaa. Mimi mwenyekiti nimekataza kutaja mambo ya vyama, sisemi kwamba ndio mambo ya vyama, lakini nataka nitaje mtu alifahamu. Kwa mfano, CUF sera yao inasema wanataka serikali tatu. Sawa. CCM wao wanasema serikali mbili, wamekaa wenyewe wamekubaliana hivyo na vyama vyao, sawa. Hawasemi sisi wa Tanzania, sisi wa Zanzibari. Ukisema sisi wa Zanzibari maana yake kila mmoja. Leo tumewasikia kuna Wazanzibari kwa serikali nne. Sasa kila siku wanatumia trademark ya Mzanzibari. Sisi Wazanzibari, sisi Wazanzibari. Wamekaa wapi na Wazanzibari? Wamekaa wapi? Mtu ana lake, kila mmoja aje aseme. Sisi tunasema serikali nne. Mimi nimepanda msema fupi na sema mwenyekiti amesema pale msemaji ipo ni moja hapo haijatolewa, lakini mtakuja kuichangia. Mimi nasema katika hili tutakapofika muda tunakwenda na serikali nne. Na serikali nne hizo nje ya mchakato huu. Baada ya kusema machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu wengi nao siomalizie muda wao. Asante.
Tuwe watulivu jamani, tuwe watulivu, tuwe watulivu jamani, tumsikilize mwenzetu.
Mwenyekiti, jina langu naitwa Suleiman Omar Suleiman na nakaa Kikwajuni, mie shehe yangu ya Kikwajuni. Umaarufu wangu naitwa Ganzi. Ningelipenda kwanza kumsawazisha, nilisikia namna alivyosema sheha wa Mpendae, Shehia Mpendae, kasema kwamba kwao kule Makunduchi katika kura hii ya hapana na ndio wamepata nyingi wao hapana, na pongeza sana. Lakini jambo nalotaka kumwambia yeye, mtu mzima kashafanya kura kama hizi nyingi, na kila kura inapopigwa inakuwa na wakala upande wa hapana na upande wa ndio unakuweko nayo. Sisi tumedhulumiwa watu wa Unguja, hatukupata sisi, hatutaki ndio, tunataka hapana, na hatukuwa na wakala wetu. Kwa hivyo hii serikali hatuitaki. Hilo kwanza walijue kwamba hii serikali si halali, kwa kuwa sisi wametunyima wakala kusimamia kura zetu, itakuwa ni sawa. Jengine, Mheshimiwa, tumeishi hapa miaka yote sisi hatujasikia zogo, tulikuwa tunaishi kwa upendo na undugu. Sasa watu wa Unguja tumekuwa tunanyanyaswa kwa kusema hatuna. Kwa nini kwa kusema hatuna? Takwambieni, chama kinotawala kinasema watu wote ndugu sawa, wana haki sawa, wanaweza kufanya kazi popote, wakaishi popote. Na katiba nchi hii ya Unguja na ya Tanzania nzima inasema neno hayo. Lakini sisi watu wa Unguja hakuna katika hapa, kama nikakuulizeni nyinyi, mwenye kibanda Pemba hakuna. Tena sio kwa kuwa hakuna tu, kwa kuwa hawataki na hawataki kweli, lakini hata ukaenda upewi. Umefahamu? Sasa serikali hii iliyokuweko, kwa kuwa yeye ilikuwa inajali kwamba watu wote sawa, au kwa makusudi tu tukichimbwa watu wa Unguja, vimetoka viwanja Bweni, Wapemba wamepata, wa Baraza la Wawakilishi wamepata wote Wapemba. Vimekatwa viwanja Mpendae, wamepata viwanja wawakilishi wote wa Pemba. Wamekatwa viwanja Tunguu, wawakilishi.
Watu wa Unguja sote asili yetu bara, tena nasema sote. Ili tizameni, hawa watu wabaya na ubaya wao umeanza zamani. Wao wanataka kutukaribisha sisi na Uarabu tu, ndio lokuwa kwa akili yao. Mmefahamu nafikiri? Hivi Mwarabu aliyotutawala hapa alikuwa mjinga, ye mwenyewe mjinga, kati ni mjinga, kavamia nchi, kavamia Mreno kaivamia, naye akaja kavamia Waarabu. Na tena ni uongo, wanapotosha historia, wa polluters hao. Kwa nini nitakwambia? Wakati mfalme wa Arabu, huo jeshi la Kiarabu lililetwa hapa, limekuja hapa kupigana, wanasema watu wa hapa sijui wa Pemba wakatuweka. Kuna mtu anatuweka, kuna mtu anaweza kutuweka tena maskati siku hizo hapa. Huu si uongo, mnatudanganya sisi. Wale wamekuja kuiba pembe, kukamata watumwa, wakakuta hapa pana Mreno, wakaja wakamvamia na yeye wakapindua. Na sisi tumewapindua. Sisi ndio tulipindua kwa sababu sisi tuliwaondoa wavamizi. Kwa hivyo sisi mapinduzi yetu ndio halali. Kitu cha kutizama, vijana, nasikia siku hizi kuna wataalamu wengi mpaka akasema hii Kiswahili chetu sisi tunazungumza ni Kiarabu, kinatokana na Kiarabu. Waongo. Nitakwambia nisikiza, hii karne ya 21 kila mtu mwanasayansi hapa. Sote nalolijua mimi, mwingine yoyote analijua, au nalolijua mie wewe hulijui, na nalolijua wewe pengine mie sijui. Lakini sisi sote sasa hivi karne ya 21 wanasayansi. Hivi Kiswahili ukitaka kujua asili ya lugha utizame yule mwenyewe binadamu, vile vitu vyake alivyokuwa navyo yeye mwenyewe katika kiwiliwili chake kina jina gani? Haya, anzia nywele za kichwani fika mpaka kwenye nyayo, limo la Kiarabu lipi la Kiarabu niambieni? Kwa hiyo ujue hawa watu wanapotosha kwamba hii historia ya hii nchi kwa makusudi. Umefahamu? Jengine, huu mzozo unaotokea hapa, nakwambia hakuna kitu chengine chochote isipokuwa ni ujinga wa huyu Mwarabu aliyotawala. Kwa sababu Mwarabu aliyotawala hapa yeye mwenyewe alikuwa hana elimu. Ikisemekana hata hapo zamani alipokuja kutawala hapa, akichukua vitu hapa akipeleka kwao. Umefahamu? Hivi huyu Mwarabu hakuwa amewataalamisha, hakuwa na elimu ya ufundi sio ya amali, elimu nyingine zozote alikuwa hana. Watu wa Unguja tokea awali wana akili zao, na binadamu yoyote anapokuwa na binadamu wenzake sambamba, Mungu kawaumba tendi ya kutizama, mimi na huyu nani ana uwezo, mimi na huyu nani ana uwezo. Watu wenye kuweko na uwezo, tuseme huko sehemu nyingine zote na wazungu wa Gereza nani huko wanashindana. Mimi nalima kwa trekta, navuna kwa trekta, na peki mazao yangu, natia na saga, natia ndani ya gunia nauza. Huyu mwingine anasema mie na kama ng'ombe wangu kwa mashine, natia katika kiwanda, natoa siagi, jibini nini. Ndio hivyo walioshindana. Mwingine akasema mimi daktari naweza kufanya hivi, nikatoa mtu moyo, katoa. Ushindani wa huko. Sisi kwa kuwa huyu alokutawala hakuna elimu alokufunza, basi ilikuwa kushindana kwetu ili mimi niwe bora zaidi ya wewe, ni kukwambia tu mimi kujikaribisha kabila yangu karibu na mfalme, mie El Mazrui, mie El Mauli, mie Lemki, maanake kwamba tunatoka nasaba ile ile kule bara alitoka ule mfalme. Nitakupeni hadithi moja ambayo hiyo nimesikia na watu hapa Unguja mjini, hapa Unguja mjini wanaijua. Hapa alikuwepo mtu mmoja matata huyo, Faraji Pira anaitwa, akivunja ngoma kwenye harusi, akipiga watu, lakini watu wanapomvamia anaonyesha alikuwa na mapete katiwa hapa na mfalme, kwamba yeye mtumwa wa mfalme, anaonyesha na mapete yake kwamba yeye ni bora kuliko nyinyi, yeye mtumwa wa mfalme tena. Shoti tukae vizuri, tutizame haya mambo yanavyokwenda na wapi tunapelekwa. Watu wa Unguja tumechoka, tena tumechoka, tumekubebeni, hivi umeme tunaolipa sisi hapa Sheleza kulipa deni letu. Watu wa Pemba makusanyo yao hayatoshi. Sisi ndio tutolewa kifungu chetu tukakapewa wale wakalipe. Itimie ile hesabu iliyotakiwa wao ilipe inatokana na hapa. Watu wa Pemba mwende zenu, mtuachie vyetu. Asanteni na inshallah tutaonana tena, hili isiwe mwisho, tuendelee kudai nchi yetu. Hii biashara ndo kwanza inaanza.
Asante sana, asante sana.
Asanteni.
Sasa mama,
Lakini na swala langu mie hasa kuhusu hii siasa. Kwanza nataka niulize, huyo aliondosha siasa sasa kwenye elimu nani? La kwanza, kwa hilo la kwanza. La pili, kwa sababu mimi nimesoma mpaka darasa 11, lakini tulikuwa tunasoma siasa na tulikuwa tunapelekwa huko Tunguu, tunapelekwa wapi huko Forodhani, tulikuwa tunapelekwa Maruhubi, ilikuwa pale mambo ya zamani, kwa sababu mimi nimezaliwa 66. Kwa hivyo mimi sijui mapinduzi, sijui chochote, lakini tumejua siasa ndani ya wazee wetu na ndani ya skuli. Lakini nashangaa leo tunaambiwa hamna. Sasa mimi nitakuwa nauliza.
shamfahamu, shamfahamu.
Sasa la pili, nilikuwa nauliza, siku moja niliwahi kusoma makao makuu, kulikuwa na mwalimu wetu jina lake Mwalimu Hamid Mahamud nadhani. Aliwahi kutuambia kama alisema huyu nani marehemu Karume, kama fulani na fulani asipewe uongozi atatuungushia nchi yetu. Sasa hapa nauliza nyote wazee wa zamani kuwepo, kwa nini akapewa uongozi? Ikesha la pili, tulikuwa tunasikia katika historia, tukawa tunaambiwa kuwa marehemu Karume aliwaambia hao wenzetu walikuwa wanaenda mpaka bandarini, wanaambiwa sema mkate, ukisema mkate si mkate unaambiwa kwenu. Na akasema hawa mwisho watakuja kututawalia hapa. Kwa hivyo mwenye elimu alikuwa kwa huko asipewe. Kwa nini sasa wakapewa? Imekuwa leo ndo wanatunyanyasa kama hivi, kwa sababu ndio tumwaruhusu sasa hivi wanatunyanyasa. Wao ukitoka, mimi juzi mtu kanambia utarudi kwenu Rufiji, nikamwambia mimi ninaposikia historia yangu wazangu wamepindua hapa, hao wengine walipindua wamepindua na mimi. Kwa hivyo mimi suru. Kwa hivyo nasema nyinyi mliokuwepo zamani, wazee wa zamani mliojua mapinduzi, mtuite vijana wapotele mitaani, wanapotea tena, tunapotoshwa. Kwa sababu mimi nishasikia mtu anasema waongo tu, wanasema huku ulipinduliwa, alipinduliwa nani? Na wakati tayari skuli tumeambiwa kumepinduliwa, lakini watu waongo tu, walikuwa wameua watu bure. Kwa hivyo tena wengi, na sisi tumekaa na vijana, kwa hivyo wengi wanajua hapa mapinduzi watu waliuliwa bure tu. Kwa hivyo tusomeshwe tu, watu waje huko mitaani, tuwekee vikao kama hivi, japo kwa kama ndo hawaitafati siasa, japo kwa kwenye manini tu, kwenye nini tu natafuta pahali tunasomeshwa, kwa sababu tayari vijana wengi tushapotoka. Tunafuata, tunaambiwa sisi hapa hapa kupinduliwa mtu, tunaambiwa waongo, tunaambiwa sisi walifanyishwa watu kwa maziwa, wanaambiwa si kweli, na hali kwenye skuli tulisomeshwa kweli. Kwa hivyo nakuombeni, mimi sina kubwa, lakini tuje muje mitaani mje mtuelimishe. Asalamu alaykum, asanteni.
Asante sana. Ehe, hapo mwanzo mwanzo. Ah, sio wewe Mtengo, sio mzee Mtengo. Jamani, tupunguze basi, ndio message sent hiyo, ujumbe ushafika.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi hapa jina langu Kitwana Mustafa, natoka jimbo la Kwahani, Shehia Munga. Nimezaliwa mwaka 1947 Dunga kwetu. Huyo mwenye mkono tajwa basi ndiko mimi. Mimi hapa nilikuwa na topiki nyingi, lakini nimejikunja baada ya kusikia wenzangu mwenyekiti kushauri tuzirejee, nimeziacha tatu. Moja, historical kidogo, kuna pahali nitamwomba radhi mwalimu wangu mhubiri wetu nipatie kiraka kidogo, kisha nitaendelea na topiki nyingine. Mwenye mkuu aliuliwa na kazikwa na kaburi liko. Mwenye mkuu kauliwa na kaburi lake ziko. Ni vipi? Mwenye mkuu alikuwa ndio mtawala wetu wa mwanzo katika mtu kutoka kusini. Serikali hiyo ndiyo kwa mie ya kwa pakao na wazee wangu. Asili ya babu yangu za baba katokea Uzi, akahama akaja Dunga Kiembeni. Mwenye mkuu kamkuta akamfanya kuwa ni mtu wake wa karibu katika ule mji uliofika. Mwenye mkuu alipotoka kwa bara akafikia Unguja Ukuu, kisha akaenda kafikia Kongo ya Uroa. Alipotoka Hichi kisiwa nipo katikati wapi? Akaambiwa watu wanamuonesha huko. Akatoa watu makundi mawili, kundi moja likenda Nungwi, kundi moja likenda Mtende. Akasema atakaporudi watu wale makundi yale watakapokutana, ndio nitakapokaa mimi na ndio nitakuwa kisiwa hichi ndio makao makuu yao. Kwa bahati nzuri wakenda wale wengine wanasema siku 3 wamekata, wengine siku 4 kwa mwendo wa mguu. Waliporudi kwa bahati wakakutana wote Dunga pale nyumba moja, kundi moja kule na kundi moja huku. Wale wachukua ushahidi, huku walipata udongo mwekundu kwa maana mtende, na huku kundi la kule likapata mchanga. Wakaja na upande wakasema, kwa sababu kwa hivyo mimi huku Pongwe ya kuroa kule ndo mtahama. Akaja kuhamia Dunga, ndo akajenga makao makuu Dunga Kiembeni. Mtu huyu kifo chake kilikuwa vipi? Kifo chake mwenye mkuu alikuwa na tabia wa manga badili ya kushakuja katika ufalme wa Said bin Sultan Said bin Said, makao makuu yake hapa leo tunasema Mtoni, kambi ya jeshi pale lile bwana pale penye matenki mafuta. Yule bwana akawa huyu bwana hataki kuchukua watumwa kupelekwa Arabuni kuuzwa, mwenye mkuu hilo lilikuwa udhia. Wakamchukia wafalme, wakampangia ploti, wakaona huyu adha kila akitaka kuchukua watumwa hakubali. Mwenye mkuu kwa bahati wakafanya mpango wale Waarabu wakakutana, wakampelekea barua mwalimu. Sasa mwenye mkuu kwa kuwa na mfalme wa Kiarabu akaamini, akenda akatoka kutoka Dunga akapanda punda akapita njia za katikati mpaka atokea Mtoni. Kufika Mtoni akalikuta baraza la Arabu, wakamweka kitabu. E bwana we, sisi tunataka suluhu na wewe. Wakazungumza mengi, hatukukuta kujua kwa sababu hapa tunataka tuelewane, tukae vizuri. Sasa mwenye mkuu ilikuwa huku ndani hakukuona. Basi tumefahamiana na nini. Na katika msafara huo walikuwa yeye mwenye mkuu na mabawabu tunaita au wale wajumbe wake. Huyo mkaisikia huko Dunga anaitwa mtu Makame Kidafu, ndo babu yangu mimi daraja nne. Alikuwa kwenye msafara akumleta huyo mwenye mkuu. Basi kwa bahati nzuri akakubali yule. Basi tutakasuluhu, lakini bado yeye akawa hataki kutoa watumwa juu. Wale Waarabu wakafanya mkutano wakaondoka. Sasa kabla ya kuondoka, Waarabu wana tabia kupika tende na halua. Kumbe yule bwana amemtilia sumu katika vyakula, halua zile na tende akamwekea pale kutoka, na wanasema hii ilichukuliwa jirani hii ile sumu. Yule akala mwenye mkuu. Alipokula mwenye mkuu, basi wakaondoka, asante nini pale, wakaondoka vizuri, kahawa nini, wakaja zao. Kufika siku 3 akaanza kukohoa mwenye. Kwa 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 nakohoa. Akaona mbona hivi? Kwa sababu watu wazee wa zamani na akili. Akawaita mababu wale watu walikuwa karibu, akamwambia hivi, jamani, najua mimi ninaumwa na leo sijatoka ndani, basi kwa vile nakujulisheni kwamba mimi Waarabu wameniua, wamenifanya ubaya na nitaondoka duniani, nitakufa, lakini nyinyi mawabu wangu nakuhusieni mambo matatu nitakapokufa. Na hiyo ndo baadhi ya historikali ikawafanya wakaandika Waarabu historikali hiyo ambayo mwenzangu nafikiri alipata, lakini hii ndio simamie na hii ndio sahihi. Ni vipi? Naendelea. Akawaita wale, akaambia mtakapokufa mambo matatu mfuate kuntu. Moja, mie nikifa msitangaze kwa muda wa siku 3, munizike, nishe, mkesha mkekita, mngojee ya wiki ndipo mkaiarifu serikali kama nishakufa. La kwanza. La pili, hawa watumwa, hawa watu wote waliokuwepo waruhusiwe, hawa waruhusiwe wende makwao, kila mtu atawanyike. Maana watakapokuja hapa hawa watakuja kusumbuliwa, watakuja kuchukuliwa na Bihole, watakuja kuchukuliwa na Kirobo kwa sehemu, walapo watakuja kuwasumbua, watakwenda kuuza. Unaona mzee? Anawaambia wale. La tatu akamwambia hivi, la tatu pale Dunga kwenda Unguja anakokaa huyu mheshimiwa Mwalimu Khatibu kwao kunaitwa Malango, kule ilikuwa huyu mfalme huyu mwenye akenda akilima kule.
Na hawatumwa huyo babu yangu ndio alikuwa akiwachukua akaenda kuna viazi tona katika maisha yao yale ya mazingira. Sasa kufika kule kulikuwa na mti unaitwa mgwede. Yule mwenye mkuu wakati wa njaa ule mgwede una tunda nyekundu ndogo. Yule bwana ikaja njaa, hakula chochote, lakini yale mabwede yakayamo. Akaamuru watumwa wachukue yale mabwede, wakaja wakaya twanga, wakayanika, wakafanya, lakini machungu anakula nguruwe tu, lakini ibidi wao wayachuje kwa maji, wakapata unga, wakaishi kiasi kama miezi mitatu minne ya hali ya hewa. Sasa mwenye mkuu katika maagizo yake akamwambia, nataka mimi katika kaburi langu msiniwekee mfurusani wala msiniwekee mbono, isipokuwa mwende kule mkachukue yule migwede, yani muniwekee kwenye kaburi langu. Mmelewa, tumeelewa mambo matatu hayo. Haya, haikufika siku ile bwana kafa, wale wakafanya vile vile mwenye mkuu wakamzika, na wale watumwa akatumwa akaenda kule shamba Maweni, wakachukua ule mgwede akaweka kaburi likesha. Unaona sasa tabia ya binadamu wakamwekea kila kitu tayari. Sasa nao wakaambiwa, wakaita, ondokeni hapa, mtakuja kusumbuliwa. Sasa unajua kuna hata kuku kafunga kamba sana, japo ukifungua kwa ghafla hujizi hajafunguliwa. Wako wengine wakabaki wakaja kuchukuliwa na kina Kirobo, kina Seheli kule, wakaenda kadhibishwa, wengine wakapelekwa nyuma kaburi. Tumeona sasa kaburi lake mpaka hivi ninavyosema, kama tunaingia garini sasa hivi, huo mgwede katika ile mgwede mine si huwa tunaweka mine mine hii makaburi, basi huko mmoja mpaka leo. Nienda mawe pale upande huu hivi sasa hivi kuna mti na ukumbuka kwa miti ile tulikuwa tukichuma matunda ipo hapo. Sio kwamba hili ndio kaburi la Mungu. Kwa upande wa swala hilo nataka kidogo na mali yangu ichukuliwe hii ni sahihi, lipo na lipo na lipo. Hiyo ni mali. Sasa topic yangu nyingine inakuja katika serikali. Jamani, serikali yetu hii sasa hivi. Kila mtu kwanza naunga mkono Wapemba vile kwao. Kwanza naunga mkono wanasema wote. Naunga mkono, nasema hivyo na chembe chembe mimi kidogo. Niulize kwa nini? Lakini madhali mebaba nitafuatwa mimi. Mimi nimezaa kidogo kule. Kwa hivyo ndio uluhabu alikuwa na muda. Mimi nimezaa lakini kwa hali namna hii bora. Lakini kwa sababu baba, kwa hivyo mimi nitachukua changu nitampeleka kule kazi imekwisha. Tumeelewana hiyo? Lakini bwana kweli serikali hakuna msioni. Tuchue jamani, sisi wastaafu tusiwe ndazimu, watu wa kumbukumbu. Kila mtu anasoma serikali hapa, au si? Maana yake tunajua mwaka 1964 kuja mpaka huku marais wangapi amekaa? Tusifichane mangapi? Kaka Mzee Karume, kaka Jumbe, kaka nani Mzee Al-Hassan, Mzee Idrisa, akakaa watu watatu, huyu wa sita, wa saba. Mwaka ngapi kutawala yeye mpaka kuja leo hapa, mpaka leo tunazungumza miaka mingapi? Mitatu, au sivyo? Haya nyote mashahidi. Au watawala waliotokea nyuma au tuliowataja, yalitokea kwa mtawala au ndio huyu wetu tunaye sasa hivi hapa. Haya, nani nitafikiri iliyotokea? Lakini sasa hivi tunafika pale tunakuwa serikali kwa sigara ya kutafuta aka, lakini tunakanifiana hivi. Hii imekuwa ni mnyama.
Samahani, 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 samahani.
Hakuna msamani.
Rejesha lugha.
Mnasikia hivyo? Mimi najua utanizuia niliposema tukijia.
Rejesha lugha.
Lakini sikilizeni. Kuna mjumbe mwenzangu alisema hapa, akatoa faida akasema kuna kiongozi huyu mama aliondoka alisema tukamunga mkono. Kuna kiongozi aliondoka akasema watu fulani wasipewe utawala atakupeleka huko nyuma. Leo hiyo list ndio iko hivyo au sivyo? Haiko hivyo. Sasa tunataka ushahidi, tunataka ushahidi wa nini? Wakina mwezi mimi kwetu Tabora sija kwetu. Kwa hivyo nitasema nini tata? Hatutaki ushahidi wa kina mwezi. Kweli ujini huu. Hii serikali tukaa hatuiwezi na ndio mnalalamika tukanyang'anywa tukanyang'anywa. Sasa tusinyang'anywe. Hodi unatamua miguu watu wasichukue. Acha upuuzi bwana. Tumeelewana hivi? Ya mwisho.
Ya mwisho ile.
Ya mwisho hii ya mwisho.
Haya, asante sana.
Mie muungano mtu asinambie. Mie mstaafu wa jeshi. Na hivi sasa hivi serikali ya muungano Inanipa mapesa. Nasema hivyo inanilipa. Sasa tunajiuliza ukija katika muungano utanilipa nani? Sasa tuulizane ukweli, tusione wazimu. Unapofanya kitu wewe unategemea utakapofika muungano yake atakulipa nani? Sasa nikasema muungano ukatike. Ukatike mtu muungano uendelee, hakuna visi. Kwa hiyo jamani, tuwe swala la muungano litabaki kuwepo, na huyo Kikwete anasema serikali tatu serikali kwa kala la usingizini, lakini tuendelee kutizama. Wengine wakatupoza poza akatuambia hii ndio tunazungumza mkutano. Kwa hiyo hii isikushughulishe. Lakini jamani, tuwe na akili na kuhusu somo la siasa, wewe na mimi naunga mkono tena, na somo la siasa lirejeshwe, watu wafahamu haya mambo. Watoto wetu wamekuwa wamekumbwa na mashetani, hatusikia hatusikizani. Tumeelewana? La mwisho namaliza, naomba niondoke, lakini nasema hivi, Pemba mwende kwao, Wapemba.
Asante sana ndugu washiriki, asante sana. Nimechukua upande gani sasa? Haya, nachukua upande wa huku, alafu namruhusu sababu yangu mpenzi mzee Mtemi. Mwanamke. Haya. Sasa hivi kwanza nichukue huku, alafu nachukua mwanamke. Na ndio yeye. Ile barua ile. Haya. Tumsikie, tuwe watulivu kidogo. Maana kadiri tunavyoelekea kuchoka na binadamu tupo, lakini tusichoke. Tunazungumza mambo muhimu sana hapa ya jumuiya yetu, mambo muhimu sana ya mustakabali wetu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ndogo na mimi niseme machache. Lakini kwanza nitangulie kusema kama tulivyoweka utaratibu wetu kwamba jina langu naitwa Ali Machano Musa Machano Fumu, mzaliwa wa Donge pale wilaya Kaskazini A, tunasema jimbo la uchaguzi Tumbatu. Nasimama hapa nikiwa Mzanzibari na sina chama chochote kama tulivyokubaliana. Lakini kwanza natangulia kusema kwamba nashukuru waandaaji wa kikao hiki ambacho wengine hatukutegemea kwamba kinaweza kikatokezea, kwa sababu tumeshapitwa, tunaona kwamba kila wakati tunasikia baadhi ya vikao vya chama na mambo mengine, lakini vikao kama hivi havitokezei. Kwa hiyo kwanza nawashukuru waandaaji wa kikao hichi. Lakini baada ya kutoa shukurani, niseme na waunga mkono watoa mada ambao wametangulia kusema. Haizuru kidogo nilichelewa, sikuyapata walioyasema, lakini hilo la mwisho pia nasema kwamba nilolipata na waunga mkono kwa mada zao ambazo wamelizungumza. Lakini la tatu, mimi naizungumza na miaka kama 55, najiweka katika grupu la vijana kwa hapa kwa sura ninazoziona sasa. Kwanza natangulia kwamba nawaomba radhi wazee wangu ambao mmethubutu kuoa Pemba, na tunakuombeni mtusamehe sana sisi vijana, kwa sababu mmekuwa mmetuletea ndugu zetu, hatuwezi kuwakataa. Sasa kwa hili, kwa sababu wenzangu washasema mambo mengi, nataka nisiyarejee, nijifundishe kusema kwa sababu si mtaalamu wa kusema. Lakini wazee wangu mliokwenda kuvua uzio, mliokwenda kuchuma karafuu, mliokwenda kwa sababu za jeshi, tunakuombeni radhi, mkubaliane na sisi kwamba watoto wenu mwalete hapa, lakini mama zetu mwarejeshe, tushachoka nao.
Unarejea hayo kwa hayo, lakini kabla
Ni kweli, lakini kwa sababu tuna uchungu nao, mwenyekiti, naomba hilo nigusie, kwa sababu sitaki nirejee.
haya.
Nasema naendelea kuomba radhi kwa sababu wakubwa wakitokezea kufanya kosa ni lazima waombe radhi. Ndugu zetu tunawapokea na nyie tunakukubalini, na muendelee kwenda kutega uzio, kuchuma karafuu na mambo mengine, lakini kina mama muachane nao. Mambo yetu tunafeli kwa sababu kuwapenda kule. Kwa hivyo kama mmeweka kikao hichi kwa madhumuni ya kutatua matatizo, tumefurahi sana na tunataka haya yasiishie hapa, mwafanyie kazi. Lugha nyingine katika kikao zinakuwa zinaharibu. Tuna jazba sana ya kusema tatizo hili ambalo mmetufikisha Mpaka kufikia hali hii, chanzo ni nyinyi mliokwenda kuchanganyika mkataka wake wa kule. Kwa hivyo hilo naishia hapa. Lakini jengine niseme ni kwamba nyinyi hapa hamdai kusema kwamba ni wanasiasa, lakini nasema kwamba nyinyi baadhi yenu ni wanasiasa, na kama mmekubali kuja hapa mkatuita na mmetugaia lunch, mjue kwamba mtapata mambo mengi. Na katika hayo ninayotaka kuyasema ni kwamba kinachotuletea matatizo ni uchaguzi wa kutuletea rais asiyefaa wa Zanzibar. Mumekuwa wazee wetu wagonjwa wa kupenda pesa, mnapewa vibarua vile wakati wa uchaguzi, hatima yake rais wa Zanzibar siye tunayemtaka mnatuletea. Hili ni tatizo, chanzo cha mambo haya. Sasa kama mtatualika mara nyingine, amueni mtualike. Kama hamtualiki, nataka meseji hii ifike. Chanzo cha tatizo letu Zanzibar, kututafutia marais wasiofaa Zanzibar. Kwa hiyo nataka kama mtatualika mtualike, hamtualiki hiari zenu. Nafikiri tupate. Lakini jengine niseme kwamba sisi sote tuna matatizo yetu ambayo yanatukabili. Wazee wetu mfike pahali pa kutuonea huruma. Hivi haya tatu kwambieni, mimi na watoto mayatima ambao nimeachiwa wanafika 15. Watoto wangu wa kuwazaa 6. Ndugu zangu wa kuzaliwa nao 8. Hakuna anayefanya kazi serikalini. Na hakuna nilipokwenda, wanaonijua wanajua. Nilipokwenda na nikakaribishwa, kijana wangu akapata ajira. Hivi kweli na vijana wana digrii wawili, hakuna anayefaa kuajiriwa ndani ya serikali ya Mapinduzi Zanzibar? Ni nimeitwa sehemu nyumba kubwa, nimefika nimeambiwa niachane nao. Je, mnachotegemea vijana wale watakuwa wanaunga mkono wapi? Nimewazuia mpaka leo bado vijana ambao wanaikubali serikali, lakini ni kwamba mnakosea maadili, mnaweka watu wasiowapenda vijana wetu wa Zanzibari. Hatuna nafasi ya kusema. Na nasema hivi si kwamba naomba ajira, na kuombeni kama mpo mnahusika, msimpe kijana wangu ajira hata mmoja, wala ndugu yangu. Lakini pale ninapofanya biashara niruhusiwe nifanye biashara. Nimeshawahi kusimama darajani pale siku moja, vijana wakaniambia, wewe mzee ondoka bwana, hii sehemu ya biashara bwana. Na kwa sababu na mimi nafahamu mambo, nikawaambia mtavunja meza zenu sasa hivi kwa sauti mbaya. Sasa sisi kama alivyosema wenzetu, tuliozaliwa hapa Unguja tunafanywa vitendo hivi. Kama mimi ambao najulikana kila kitu nafanywa vitendo kama hivyo, hawa wengine watafanywa nini? Sasa kama mmepita leo katika kikao chenu hichi, mimi niseme tunashukuru kwa kikao chenu. Mkitaka mara ya pili tualikeni, msitake basi. Message yetu ni kwamba nyinyi matatizo haya Zanzibar mmeanza nyinyi wazee, na mjirekebishe kipindi bado kipo, kabla kufika uchaguzi ujao. Wenzangu wamesema kama kugawa tuko tayari, na mimi naunga mkono kusema kwamba tukigawa niko tayari. Utakavyoamua kwamba mimi nifanye niko tayari, lakini ninachosema matatizo haya wazee wangu na kuombeni radhi, mmeanza nyinyi, mnao muda wa kujirekebisha. Tunakujueni vikao mnavyoingia, tunakutana na nini? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tunakwenda na muda, hatutaki kuharibu, lakini kifupi, meseji kubwa zaidi, tunapochagua rais wa Zanzibar tumchague anayetufaa sisi. Serikali shirikishe sijui ya nini hatuitaki, yafanyike marekebisho, na kama inawezekana aliyoko madarakani, kama kazi haiwezi atafute mtasubihi atuachie wenyewe.
Haya, asante sana, tuwatulivu, tuwatulivu. Naombeni sana tuwatulivu, tuwatulivu. Mko tayari jamani? Haya, bwana mwenye chai yuko nyuma.
Salamu alaikum. Asante sana mwenyekiti. Jina langu naitwa Mzee Yunus Haji, natoka shehia ya Maili Nne Mwanakwerekwe. Nimezaliwa mwaka 1958. Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kushukuru mwenyekiti na jopo lako kwa kuweza kuandaa hafla hii ya kongamano, na vile vile napenda kuwapongeza watu wa mada kwa kuweza kutupiga brashi. Lakini nasikitika kwamba tumekaa kwenye kongamano hili tukiwa na hofu ya kujitambulisha kichama na nini na kadhalika, wakati tunazungumza mambo ya kichama, siasa na mengine, no? Na huu ni wakati wa ukweli na uwazi. Na historia zote kama tulivyoona wataalamu walivyotuzungumzia zinaambatana na mambo mawili.
Mambo ya dini na siasa. No. Kwa hivyo hatuwezi kukaa hapa tusinasi kwa mustakabali wa siasa zetu. Hata nyie hizo historia zote ilikuwa madhumuni ni kwenda kwenye wimbi la kisiasa. Na mtu wa mada moja alisema hapa, wakati wa uchaguzi wa mwanzo watu hawakugombania kisiasa, wakanyimwa, vikaundwa vyama vya kisiasa. No? Sasa vyama vya kisiasa ndio vileta vuguvugu mpaka ikapatikana mapinduzi ambayo kesho kutwa baada ya miezi minne tunatimiza miaka 50. Kwa hivyo ni jambo la faraja, kongamano hili linaenda na miaka yetu 50. Lakini haitoshelezi kongamano hili, karibu sura zote tuliokuwepo wale tulokaa barazani wana CCM hapa hapa na kadhalika. Lakini hapa tunajifanya si wana CCM. Lazima tuzungumze ukweli kwa sababu hii ni nchi yetu. Nikikaa hapa nikizungumza lolote hasa kwa mada hizi, mtu atajua yule kada wa chama anazungumza mambo ya chama, wanajua misimamo yao. Kwa hivyo tusijitishe. Sasa baada ya kusema hayo, mwenyekiti, ningekuomba jambo jingine. Hatujachelewa bado. Lingetayarishwa tena kongamano jingine kubwa kabla ya tarehe 12 Januari. Haya mambo tuyarekebishe, kwa sababu tumekosea, tena tumekosea sana. Kwa sababu huko nyuma ilipokuwa nazungumza mambo ya siasa hapa na mzee, mambo ya historia na mzee Nzori, hakulizungumza ile mvutano wa siasa iliyojitokeza kwenye uchaguzi wa 63 kati ya ZPP kule Pemba na Shirazi Party hapa na ZNP. Alipotoka hapa mzee Karume alimwendea Mohamed Muhsin akamwambia tuunganishe nchi, Mohamed Shamte samahani. Akamkatalia kata kata, akamwambia hata ukinipa utume sikubali. No. Jambo ambalo mzee Karume lilimkasirisha na watu wengine wote. Matokeo yake baada ya mwezi mmoja uhuru ule akafanyika mapinduzi. Na hayo ndio tunaringia hivi sasa. Sasa watu wale wale wenye mitazamo ile ile ya Ali Muhsin ndio hao leo tuko nao pamoja kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Unategemea tutakuwa na kitu gani? Lazima tutakuwa hapa na msuguano. Sasa historia imeshakuwa historia kama walivyozungumza, haiwezi kujirejea. Lakini sasa hivi lazima tujifunze. Tujifunze kutokana na makosa yetu. Zanzibar tuna serikali ya umoja wa kitaifa. Tulitegemea serikali ya umoja wa kitaifa haya mambo ya kubughudhiana, kunyanyasana yote yataondoka. Lakini sasa hivi ndio imezidi. Tena kwa upande mmoja. Kwa sababu upande ule uliofanya mapinduzi ukakaribisha wakati ule 64 walikataa, lakini 2010 wamekubali. Ndio hao ndio wanatuletea bugdha zote. Watu wanamwagiwa matindi makali, mashehe wetu, wanachama wetu, mapadri na kadhalika. Hatujasikia mambo haya kufanyika Pemba au kwa mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo kile tulichokuwa tunakitarajia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa hatujakipata. Kwa hivyo nyinyi kama wazee mkae na chama chetu na serikali yetu, tuangalie tena upya serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu vinginevyo itatufikisha pabaya, na ishatufikisha pabaya sasa. Alafu nyingine, wakati mwingine tunapotoa makongamano, mialiko ya makongamano kama haya, wale wenzetu waliokuwa kwenye serikali, kwa sababu hapa inaonekana tuna pengo kubwa kati ya serikali na chama. Hapa sote ni makada wa chama tu. Wale wenzetu waliokuwa serikalini, wakurugenzi, makatibu wakuu na kadhalika, wengine wasomi wenzetu hatunao hapa, no? Lakini naweza kufanya kongamano kama hivi kwa mwamvulo wa serikali ya maridhiano na nini, utakuta anakwenda bwana tena wala sisi wenzetu, no? Sasa kile kilichokwenda kuchangiwa kule, sasa matokeo yake sisi tunakuwa kama makada, tuna ule mtizamo wa historia ya chama chetu na ya mambo ya nyuma, tunaumia ndani ya roho. Kwa hivyo tunaonekana kama tuko tofauti na wenzetu. Kwa hivyo ni wale ni watu muhimu, tena muhimu sana. Nilitegemea hapa angekuwa mwenyekiti wa mikoa na nini na kadhalika, lakini wote hawapo. Mwenyekiti wewe mwenyewe uligombania mwenyekiti wa mkoa sijui nini wa chama ukashindwa. No? Nadhani wakikaa CCM kule, yule sikashindwa bwana, ndio watu wenyewe wale kutukoroga ati. No? Wakati hapa tunazungumza mambo ya maana na muhimu kwa taifa letu. Kwa hivyo nachosisitiza jamani, umoja na fursa kama hizi za makongamano ni vitu vizuri sana kuvitumia na kuelimishana. Alafu la mwisho kwenye mchakato wa katiba, kwa sababu history yote isikomee kwamba history tulifanywa hivi shapu, sasa tunapotaka kwenda mbele wenyewe wanasema the way forward, tufanye nini? No. Sasa hivi matatizo mengi ya Zanzibar na nini yalionekana chanzo ni muungano. No? Na ndio maana serikali ya muungano imetoka na mchakato wa katiba mpya ya muungano. Lakini hii miaka miwili tu ya serikali moja ya kitaifa, haya matatizo yaliyojitokeza yanaonekana chanzo cha serikali moja ya kitaifa.
Kwa hivyo nafikiri imefika pahali sasa hivi na Zanzibar nayo, kwa sababu ni nchi na katiba yake, tukaanza na sisi mchakato wa katiba. Lazima madali tunayo serikali tuanze mchakato wa katiba. Katiba kwa maana tunaitaka Zanzibar itakayokuwa vipi? Kwa sababu Zanzibar kama ilivyozungumzwa hapa ni Unguja na Pemba. Sio swala la kusema tu Wapemba waondoke wafanye hivi, tukae kwenye mchakato wa katiba, tuangalie history, mambo yalivyo na kadhalika, tunapokwenda na hali yote kwa ujumla. Kwa sababu sasa hivi inaonekana upande mmoja wa visiwa hivi umeelemewa. Watu wanatoka Pemba wanakuja Unguja, wanaoa, wanajenga na nini na kadhalika. Pemba wanabaki wale watu, no? Sasa kama ni Zanzibar tunataka basi watoke watu na Zanzibar waende Pemba tena wakae kwa uhuru, kwa amani na kadhalika, no? Halafu kuna mmoja alizungumza jambo zuri.
Tumsikilize mwenzetu jamani, tumsikilize. Najua mnataka kusherehekea, kufanyaje, kupiga kofi, lakini tumsikilize.
Kuna mmoja alizungumza jambo zuri hili la wenzetu wakubwa baadaye wanapokuwa mambo ya viwanja na nini, basi serikali sasa hivi ianze kutoa viwanja na Pemba kule ianze kwa wakilishi na nini, kwa sababu wenzetu Zanzibar tunapata nafasi kwenda kwenye bunge, kutolewa viwanja kwa wabunge na nini. Zanzibar wanapata viwanja Dodoma na nini na kadhalika, no? Lakini wabunge wa Tanzania, lakini wawakilishi wa Zanzibar hakuna utaratibu kama na Pemba sehemu kubwa bado haikaliwi na watu, pamoja na kwamba kama vilima na nini na kadhalika. Kwa hivyo haya mambo sasa hivi yawe na uwiano kwa pande zote mbili. Kwa hivyo napenda kumalizia mimi kwa kusisitiza kwamba Zanzibar sasa hivi na sisi tunasubiri, tunahitaji mchakato wa katiba. Inazungumzwa katiba ya muungano na Zanzibar lazima tutoe maoni. Haijatosha kuunda serikali ya umoja wa kitaifa na ile kura maoni. Lazima tuangalie tunataka Zanzibar ipi uko mbele na katika utaratibu gani ili kuondoa hizi lawama. Kwa sababu upande wa Unguja tunalalamikia Pemba, upande wa Pemba wanatulalamikia sisi na bara na muungano na kadhalika. Kwa hivyo na sisi tunahitaji sasa hivi mchakato wa katiba wa Zanzibar. Kwa hivyo huu ujumbe upelekwe, tuwe na mchakato wa katiba, alafu tutaweza kutafakari kama wenzetu na wao wawe na sehemu yao mbali na sisi tuwe na yetu mbali. Baadaye nafikiri tutapata kitu kitatusaidia cha pamoja na kuimarisha muungano wetu, kwa sababu muungano ndio jicho letu. Na muungano jamani, si kwa Tanzania, ni muungano kwa Afrika Mashariki na muungano kwa Afrika nzima. Watu wote wanatutizama Tanzania. Tutapokuja kusambaratisha muungano, na maana tushasambaratisha Afrika. Katika mzizi wa roho kwa Afrika iliyobaki ni Tanzania tu kwa muungano huu, jambo ambalo tunaliona jepesi, tunalibeza beza hapa, no? Kwa hivyo swala la muungano ni swala muhimu na tunapenda kuimarisha. Kwa hivyo namalizia kwa kusisitiza kwamba Disemba tufanye tena kongamano kubwa la kuzungumzia historia ya Zanzibar, mchakato na nini, matatizo na kadhalika, iwe kumbukumbu ya kutimiza miaka 50 ya mapinduzi yetu. Asante mwenyekiti.
Asante sana. Sasa nataka mama kule. Mama alikuwa tayari. Haya, namuomba Mama Kwacha asirejee yaliyozungumzwa, asirejee yaliyozungumzwa. Mimi namjua mzungumzaji mzuri, lakini asirejee. Asante.
Asante. Salamu alaikum. Wakubwa na wamkia na wadogo na wamkia, itifaki niizingatie. Mimi kwa jina naitwa Zahra Abdulrazak Musa Ismail, natokea shehia ya Mwembe Tanga. Mimi na moja tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachonishangaza mimi na kunipa moyo wa huruma sana, sijui hii inakuwa kwa kutokujijua ama inakuja kwa kitu gani, kusikia neno Wazanzibari hili mimi linanishangaza sana tena sana, kwa sababu kwenye history, maana mimi pia na mimi 64 niko mdogo, sijui, lakini nakumbuka kama kwenye history inazungumza mpaka 64, April 64 bado tuko kwenye koloni ya Sultan kwenye 64 hivi 63 maana kama nilivyotanguliza kuwa ni mdogo, tuko kwenye koloni ya Sultan. Sasa kupata uhuru, Mzee Karume anasema sisi ni wa Afrika, tunajua ni wana wa Afrika. Sasa hii neno Wazanzibari sasa imetokana na kitu gani?
Mimi hili kidogo linanipa mushkil, tena linanipa wasiwasi. Bado mimi na wana wote wa Unguja au wa Tanzania bado tutasimama kuwa ni wana wa Afrika, sio wa Tanzania. Asante mwenyekiti.
Jamani, ina laha dakia na masula. Mtaimbo kwa. Haya mzee Mtaimbo, nafasi yako hiyo, lakini usirejee hayo kwa hayo. Yale kushazungumzwa yaache.
Shapita.
Eh?
Tunazungumza shapita, tunazungumza mimi ndio yanokuja. Wazee wakulima na wafanyakazi, nataka niongezee swali. Kwa jina naitwa Khatibu Omar Khatibu, nickname Mtarimbo. Na leo ndio nitaitoa maana ya kuitwa mie Mtarimbo leo hapa. Kuna watu wote wanadhania ndani ya sanaa. Ndugu mwenyekiti, shukurani kama walivyotoa wenzangu za kukushukuruni nyinyi, na mimi nazitoa hivyo hivyo. Lakini ninachotaka kukizungumza kwanza, nataka kuzungumza kama mambo matatu yasije yakazidi. Nataka kuzungumza wakwezi na wakulima pale walipokutana, maneno waliyosema, mapinduzi tuta. Hilo la kwanza, hilo la kwanza. La pili, mapinduzi ya Zanzibar. Wanasema watu, mimi sisemi mapinduzi ya Zanzibar, mimi nasema mapinduzi ya Unguja. Je, mapinduzi ya Unguja yamepinduliwa na nani? Na nani alopinduliwa? Nikasema hivi, naeleweka wala sieleweki? Mapinduzi ya Zanzibar yamepinduliwa na nani na alopinduliwa nani? Pemba kulikuwa na Afro Shirazi, samahani. Nasema vipi? Mapinduzi ya Unguja yamepinduliwa na chama cha ASP. Mapinduzi ya Unguja yamepinduliwa na wanachama wa chama cha ASP Party. Na hapa leo tuko wazee wa nani? Wazee wa nani? Tutakuwa na sababu tusiseme. Tutakuwa na sababu tusiseme. Basi kama tuseme, ninasema au vipi? Kama siseme nsije nikauzi nirudi. Sasa kipate nipate mkate Uhuru na Bwana Abedi ndio tulilopeleka kule wakati mkuu. Kama kuna mtu atanipiga anambie. Tunakwenda sisi, tumetoka mapinduzi sisi, tushafanya mapinduzi ya 68, tumepelekwa Pemba na Field Marshal John Okello ndio tulikwenda naye. Na watu wako kama sana sema kwa kujisifu, watu wako hapa. Tunafika kule mambo yote kamili. Sasa kipate nipate mkate, Uhuru na Bwana Abedi. Tena leo wanataka nchi yao na Uhuru wa Bwana Abedi, wa Bwana Abedi wao. Wanataka nchi yao, nani wanataka nchi yao? Hawa wanataka nchi yao wapeni. Sitaki kusema kwamba Pemba, nasema wanataka nchi yao wapeni, na sisi tubakie na Unguja yetu. Unguja yetu sisi ndio tulopindua. Narudi kidogo, nataka nimrehemu mwenzangu ambao kwa wakati huo alikuwa mtoto mdogo kama mimi. Tulikuwa na Mheshimiwa Hamadi Ali Fadau maarufu Fadau. Yule katika orodha ya jina la mapinduzi kati zetu vijana tumeshajirishwa katika mavengi yetu, hakusema yeye Hamadi Ali Fadau, alijiita Suluhu. Ndio tunaitafuta ile suluhu yenyewe ya nchi hii. Alipojiita Suluhu kaona kanitukana, mimi nikasema mimi Mtarimbo msianzini Zanzibar kwetu wasimu. Tunataka kuambieni ninyi mliotayarisha baraza hili au mliotayarisha kongamano hili, hamkufanya jambo la dhambi.
Mmefanya jambo la kihalali. Kama mnaitafuta historia ya sultani, mie si yangu. Mkaitafuta historia ya Mwinyi Mkuu, mie si yangu. Mimi nataka historia ya Afro Shirazi ndio ilonikomboa, si Mwinyi Mkuu, si sultani, si nani. Mnaitafuta historia ya Afro Shirazi basi ndio ilonikomboa mimi. Wana wote walikuwa hapo na hawakunikomboa. Allah alinikomboa. Nikaleo nina uwezo wa kusimama hapa mbele yenu. Tunasema bwana, tunachokizungumza tindikali mapadri, tindikali kwa mtu wa Unguja. Hata hapa hatujamsikia Mpemba moja kutoa tindikali au la yupi? Nina maana si wabu babu, tutue tindikali, tutuwatizame watu. Kwa bwana, kama mshashindwa na hii nchi, twachieni watu tutawapeleka kwao. Kama mshashindwa, twambieni tuwapeleke kwao basi. Na kama tunataka usalama wa nchi hii na amani na utulivu, kama tunaitaka kweli, wallahi tunakuamini na kuamini kwa kumshukisha Mwenyezi Mungu, kama hatujawaonyesha Wapemba hakuna amani.
Asante sana, asante sana. Sasa nani ya huku? Mtu wa mwisho kule. Maanake sasa hivi nakuja hivi tena sasa hivi. Nakuja hivi tena. Jamani, nasisitiza yaliyozungumzwa yamezungumzwa, tusirejee hayo kwa hayo. Kama mmetumia ujumbe tushaufahamu, tunaombeni sana sana.
Ndugu mwenyekiti, kwanza ninasalimu ukumbi, na la pili
Sikilize.
nashukuru kwa kusema mbele yako mwenyekiti, ingawaje nimechelewa, na jina langu Bwana Kheri Athman Khamis. Sio nielewe wewe peke yako, leo ukumbi Bwana Ali. Natoka shehia ya Mji Mkongwe Kiliofu yangu, lakini ingawaje ni mwanafunzi lakini nimesoma, na ninashukuru mheshimiwa leo kutayarisha kongamano kama hili, kitu ambacho adhimu sana, na ombi langu tujitanue. Hilo la kwanza, kwa sababu tuna maeneo yetu katika nchi nzima, wewe Bwana Ali unayajua, na kuna ndugu zangu wengi sana humu ndani wanajifahamu na wanafahamu historia ya Zanzibar na wameitumikia Zanzibar, lakini mimi nadhani kuna kitu kimoja kwamba tayari tumeshavunja miko ya Zanzibar, kwa sababu sisi Zanzibar tuliondoa ukoloni, na ukoloni tuliondoa kwa vita, na Zanzibar tusingepigana vita isipokuwa katuponza Mohamed Shamte. Afro Shirazi ilipata viti 10, Hizbu ZNP ikapata viti 10. 9. Sasa Mohamed Shamte ana viti vitatu, atakovipeleka ndo tunaunda serikali. Yule bwana mpaka saa hizi anasema analeta viti kwenye Afro Shirazi. Tukachinja ng'ombe Kijangwani kwa kumkaribisha Bwana Mohamed Shamte, na ujumbe wake kashauleta. Bwana yule kaja kubadilika saa 6 za usiku kutuambia viti keshapeleka ZNP.
Serikali iliyodumu kwa siku 29. Ndio maana tukasema kwamba wenzetu hawaaminiki, na sisi umoja tunautaka sana kama Zanzibar, Unguja, lakini chama cha Mohamed Shamte ndio kilichothibitisha kwamba Unguja na Pemba ni nchi mbili tofauti. Ile ilikuwa ZPPP, Zanzibar na Pemba People's Party, na kuna picha ya mzee Karume kakaa hivi, Zanzibar and Pemba, na aliyechanganya Unguja na Pemba kuiweka dola moja Mreno, sio Mwinyi Wakuu. Mreno ndio aliokuja na majeshi, kwa sababu dola linaundwa na jeshi lenye silaha. Mwenye wakuu walikuwa hawana silaha, waliringia fedha zao na kuzungukwa na watu wenye njaa, ndio ilikuwa majeshi yao basi. Kwa hiyo akaichukua Pemba, na kule msaada wake ulikuwa wa Makonde, ndio Pemba Bay ile Aljazira. Msaada wake ule ndio ile nchi ikapiga itwa Pemba. Kule kuna Mgiriama, Mjaluo au Wagunya, ndio asili ya mtu wa Pemba. Wasijite Mwarabu. Mwarabu kaja Zanzibar 1804, kakaa kama mfanyabiashara hapa tu, mtawala Mreno akajenga nyumba ile pale Mianzini Mtoni, huku kiwanda cha viatu, huku kuna gofu Mtoni. Kama mfanyabiashara anakuja Zanzibar, anakwenda zake wapi kupeleka biashara. Lakini angalieni kwamba Maskati ilikuwa haina kitu baada mchanga iliyokuwa ukipata jua mjusi anatoka chini, hakuna kitu. Wanyama wa kule Mungu kawajalia mbuzi, kondoo na ngamia, basi wanaweza kuwa wanastahimili kunywa maji. Kwa hiyo nyinyi oneni ajabu mfalme kufanya biashara yeye mwenyewe kwamba nchi haina kitu. Na wakati huo yeye yule ndio walomkimbiza Mreno kule, wakamuondoa kwa msaada wa Mwingereza. Alipokuja hapa akaja na watu 300, 1832, akawaficha kwenye kasri yake ile pale. Akamwambia Mreno, nipe nchi au tupigane. Mreno akamwambia nini kupigana? Chukua nchi. Hapa kumwagika damu, kachukua nchi hivi hivi Said bin Sultan. Sasa huko tuache. Hawa wanakwambia muungano hawautaki, wanataka serikali tatu, wanataka serikali saba, wanataka serikali nne, wanataka serikali tatu. Sisi ndio wakudai serikali tatu au nne au tatu, kwa sababu nchi hii ubunifu wako wa kudai uhuru pamoja na kupindua serikali, sisi Unguja kule tunakwenda tuliza hali ya hewa tu, na wengine ndio sababu ya kuhama, walikuwa hawataki kuteremsha bendera ya mfalme. Sasa historia inajirudia bwana Ali, tumechapa mbele kama kuchemsha, tumechemsha sisi wenyewe, tumefanya mambo tunayoyajua sisi, hatuseme tumlaumu nani eh? Mheshimiwa, tunaendelea.
Tutulie jamani, tutulie.
Tumefanya mambo ambayo tunayajua. Tumekabidhi nchi kwenye watu wazima, wametoa wasia mbalimbali kuhusu uzima na ustaarabu wa nchi hii. Tumeitana ndugu hapa sisi, kwa sababu tulikuwa tumeweka slogan ya umoja ulikuwa unakolea.
Ndio nyinyi wazee wetu mlioandaa hayo. Huko tulikotoka tumeona wenzetu, wazee wetu, mama yangu, bibi yangu, mama yangu mkuu nimemkuta na kiaraza, kipara cha kubeba madebe ya shira kutoka Kinumoshi kupeleka Kibweni. Ye moto amjasikia kuna Kinumoshi kitu cha sukari guru alikuwa akitengenezwa kule. Nimemzika mimi mwenyewe kwa mkono huu bibi mamangu mkuu.